Jana kwanza pale kwenye uwanja wa KMC Complex pale nilikuwepo pale, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vilinifurahisha mimi kwa upande wangu, unajua Saleh Karabaka, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye kikosi cha Namungo, jana alikuwepo pale, alikiwasha sana, na baada ya mchezo tukazungumza naye akasema kwamba yeye anaamini kwamba Simba wanachukua ubingwa, anaamini kwamba, akasema pia tuwape imani Simba 100% Simba wanachukua ubingwa, na kama ambavyo wao wanasema kwamba wakilikosa wanaliiba.
Ndio. Mm. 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 Of course. Mm. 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 Ndio. Ndio.
Ya, sasa akachagiza pale kidogo, yes.
Na yeye alizungumza pia.
Na unajua yule ni mchezaji wa Simba ambaye yupo kwa mkopo kule Namungo, kwa hiyo ana imani na washikaji zake, marafiki zake, wachezaji wenzake kwamba ubingwa wa ligi kuu ya ubingwa wa kombe la shirikisho bwana utakwenda Simba bila shida yoyote.
Eh, ndio. Eh, yupo kwa mkopo. Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia kwa upande mwingine mashabiki wa Yanga pia jana baada ya ushindi wa mabao 3-0 waliendelea kushikilia msimamo wao, wanasema kwamba sisi hatuchezi, wanasema hatuchezi ng'o jana bado wanasema na wamechapisha t-shirt kabisa.
Mm. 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 Hawachezi. Hivi bado anasema? Eh, lakini ndio.
Lakini mimi niwahakikishie tu kwamba bwana hii dabi itakuwepo.
Mm.
Yaani watu watarukaruka, lakini dabi lazima ichezwe, na itachezwa tarehe ngapi?
Dabi itakuwepo. Lazima ichezwe. Haina kipengee.
Ni tarehe 15 Juni.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mtu ana doubt labda kwamba dabi inaweza isiwepo, dabi itakuwepo na itachezwa.
Mm.
Mimi niwahakikishie tu hivyo.
Mm.
Lakini pia taarifa nyingine nzuri kwa upande wa mashabiki na wapenzi wa Simba ni kwa kuhusiana na usajili wa Fei.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua jana ile Ahmed Ally jana bila shaka ulizungumza naye, alikuambia, alisema kwamba wa kwao atakuwa wetu, wa kwao atakuwa wa kwetu, na wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu, si ndivyo?
Mm. Atakuwa kwetu. Mm.
Sasa kutokana na hivyo, jana mi kuna mtu ambaye ni mtu wa karibu sana na Feitoto, yani sio karibu wake labda Azam FC, ni karibu nyumbani, yani ni nyumbani.
Okay. Mm.
Unajua yule mtu ambaye huwa anashinda naye na Feitoto, bahati nzuri mimi nimebahatika kufika kwao pale Jang'ombe pale kuna sehemu moja inaitwa, kuna maskani yao wanaitaga Urusi.
Ah, ndio. Mm, mm,
Kuna maskani yao ile wanaita Urusi.
mm, mm,
Sasa mi Feitoto nimeshawahi kufika mpaka pale na watu ambao wanashinda nao maskani kwake na wafahamu.
mm, mm.
Kwa hiyo mmoja kati ya watu huwa anawasiliana naye mara kwa mara.
Okay. Mm.
Na jana ilikuwa mida ya saa 5:42 kwa saa za Afrika Mashariki usiku hiyo.
Ndio. Mm. Okay.
Saa 5:42 akanitumia message akaniambia Faisal Simba.
Mm. Ndio. Mm. We, mi nimesema Bilali hapa kaniambia, oh, mi nimwambia mwakani.
Yeah. Bilali alikuwa anakubishia, lakini wewe ni mtu mwenye maono. Yaani wewe uliona.
Oh, mi na maono ndugu yangu. Sijasikia lakini na maono. Toka kwa Mr. Kikoff.
Yeye jamaa kwamba aliniambia kwamba Faisal Simba.
Umezisikia? Eh.
Mimi sikutaka kumjibu muda huo, ni sikutaka kuuliza zaidi kwa sababu nilikuwa nimezipata pata na nilishafanya naye mazungumzo toka kitambo.
Okay. Mm. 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 Ndio.
Nilikuwa namuulizia ulizia kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea mitandaoni. Bwana vipi Fei, vipi bwana?
Mm, yes. Ndio.
Mbona watu hawalali bwana, watu wanazungumza hivi, watu wanazungumza hivi.
Mm. Mm.
Na unajua Simba wamemwekea mshahara mkubwa sana, wameweka ofa kubwa sana kwa Feitoto, lakini pia Young Africans nao walikuwa wanajaribu kupushi usajili wake, lakini mambo yamekuwa magumu kwa upande wao, na kijana ametoa go ahead kwa upande wa Simba Sports.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa anakwenda sasa kukamilisha ile triangle ile tunasema.
Mm.
Na kama unakumbuka jana alizungumza Ahmed Ally, alisema kwamba mimi namzungumzia Mrisho Ngassa, si unakumbuka?
Mm. Mm, alisema Mrisho Ngassa baada ya kuona sisi tunataka tumuingize kwenye mfumo, akasema ni Mrisho Ngassa.
Alisema Mrisho Ngassa, mnataka mchimbe zaidi. Umeona sasa Mrisho Ngassa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitoka Yanga akaenda Azam, baadaye akaenda Simba.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hapo haihitaji D mbili, inahitaji C moja tu ya Kiswahili uweze kufanyaje, uweze kuitambua hiyo kodi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni kwa upande wa usajili wa Faisal Salum Abdallah ambao nimeona watu wengi walikuwa wanauliza sana.
Ndio. Ndio. Mm.
Watu walikuwa wanauliza sana kuhusiana na usajili wake.
Mm.
Lakini pia kuna sajili nyingine ambazo zitakamilika, lakini pia kwenye usajili wa Mpanzu hakuna shida yoyote, wale wako vizuri na hakuna tatizo lolote kuhusiana na usajili wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mambo yako vizuri kabisa.